Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wakili Msomi, na hapa tunajuzana kwenye kile ambacho kimeendelea. Wao walikuwa na tukio lao leo, msemaji wao amesema jezi tarehe yake imetajwa, lakini pia kiasi cha kwenda kuangalia kama katamasha fulani kama kanafanyika kule Superdome. Kuiona bwana jezi ya Simba Sports Club ni 250,000. Kwanza tuanzie hapo, wakili Msomi.
Naam, timu
Kuiona jezi yenu kwenye kale kama ka event hivi 250,000
Yeah, ndio maana ya timu kubwa inaendana na matukio makubwa.
ipo
Yaani unauliza 250,000 kwangu mimi? Ah, ni kawaida tu.
Ni viatu viwili tu hapa.
Na kinaweza ikawa kimoja na vinaweza vikawa vitatu, inategemea kipi umekifuata.
Kimoja inategemea.
Oh.
Lakini mbona kama hii haijawatizama wale wa hali za chini kwenda kuliona, japo sio bei ya kuuzia jezi, lakini kwenye ile tukio kila mtu anahitaji kuhudhuria. Wale wengine wa hali za chini wakina sisi, mbona kama wametengwa hivi?
Hapana, Simba haijamtenga mtu na huwa haitarajii kumtenga mtu. Haya ni matukio tu jinsi ambavyo tunayaendea kutokana na ukubwa wa Simba, ukubwa wa jambo ambalo linaendewa kwa muda huo, ndio vinazaliwa hivi vitu. Na ukumbuke sisi huwa tunakuwaga waasisi wa kuanzisha hizi event ndogo ndogo hizi, yani matukio madogo madogo hususani yanayohusu mpira. Kama tunahitaji kulifanya jambo liwe kubwa, basi tunalifanya liwe kubwa. Kama tukihitaji kulipeleka mtaani, basi linatukuta akina sisi huku mtaani. Kama linawahitaji pia, kwa sababu wakati sisi tunapewa hivyo, kuna wengine pia hawawezi kuhudhuria yale maeneo, si ndio maana yake? Kwa hivyo sisi tushapewa sana uzinduzi wa jezi, sasa hizi ni zamu ya washua pia.
Kwa hiyo kule imepeleka ushuani kidogo.
Hakuna namna. Angalia sehemu ya tukio ambalo linaenda kufanyika Masaki, lakini pia angalia kiingilio.
Masaki
Unaweza ukasema kiingilio 250,000.
250.
Si kwa ubaya, hii 250,000 ina full package, unajua, sijui unanielewa.
Of course.
Ukiingia kwa 250,000, kwanza utapata chakula, utapata kinywaji ambacho wewe unahitaji. Kama mzee wa mvinyo utakula mvinyo, kama mzee wa juisi utakula juisi.
Nasemaje kasema pale chochote kile kinachoendelea ndani.
Yaani chochote ambacho wewe unakihitaji utapata. Lakini baada ya hapo ni jezi tatu. Sasa piga hesabu, jezi tatu ni bei gani?
Mmoja inaweza kama 45,000, 45.
45,000, si ndio? Sasa 45 mara tatu, sawa eh?
Haitoshi.
90, 135. Kwa kwenye 250 unaona kama 115 tu.
Kuna baki na vinywaji
Laki 15. Sasa ichukue mara kinywaji, ichukue mara msosi, ichukue mara burudani za wasanii na eneo lenyewe, ndio vyote hivyo.
na eneo lenyewe ilofanyika.
Najua, je, hii inatosha? Umepata jezi tatu, lakini piga hesabu sasa kwa sisi watu wafanya biashara ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo.
Kumbe nilikuwa sijapiga hesabu. Hii hela ni ndogo.
Kuna live band, kuna wasanii tofauti tofauti watakuwepo. Wewe unategemea hii laki na 15 yako itafanya nini?
Wote wanakuja kukufurahisha wewe.
Sana sana pale ni kuenjoy tu. Kwa hiyo unaweza ukabeba 250,000 yako na isije ikaonekana Simba wamewapangilia watu wa kwenda kwenye hili tukio. Wameambiwa watu.
Mbona najishtukia wakili?
Mimi nafuatilia sana na huwa sipendi sana wakosoaji na walalamikaji bila sababu.
Ndio.
Kama unahitaji toa taarifa mapema, namba za simu zimewekwa pale. Sije katokea umekosa nafasi, ukumbi umejaa, ukasema maana Simba hatuna dogo. Oh, mimi bwana wamepanga watu hao. Huu ndio muda wa wewe kuliendea hilo tukio.
Mapema.
Ukihitaji kuweka historia, udhamini wa kwanza wa Mwamba Jayrutty dhidi ya jezi, sijui unanipata? Wewe unakuwa wa kwanza kushuhudia jezi ya Jayrutty kwenye ubora wake akishirikiana na Diadora. Jezi inatoka Italy.
Nasikia pia kuna nguli mwanasoka ambaye amekiwasha sana duniani anakuja kama surprise, watu wanajua si Drogba huyo, mara Samuel Eto'o, na mambo yamekuwa ni mengi.
Usiseme Drogba au Samuel Eto'o. Anaweza hata akawa hata JJ Okocha.
Ama Okocha mwamba wa Nigeria.
Anaweza akawa Rigobert Song.
Au simjui.
Umjui Rigobert? Mwamba Mkameruni, mwamba kweli kweli huyo.
Miaka hiyo lakini
Anaweza akawa, basi ngoja nikwambie, anaweza akawa Emmanuel Sheya Adebayo.
Adebayo namkumbuka.
Lazima umpate. Kwa hiyo si gumu sana. Umeelewa?
Ndio.
Na usirudie tena kusema umjui Rigobert Song wakati anaifundisha Kameruni juzi tu hapa. Achana na uchezaji wake. Kocha wa Kameruni.
Kumbe naye alikuwa anakiwasha hivyo.
Stopa ile. Achana nayo. Kwa hiyo Afrika imebarikiwa vipaji. Nadhani inawezekana.
Watu wanasema lakini kwamba hawa ndo kawaida yao, walimleta Manzoki kwenye uchaguzi.
Unajua watu wanaishi kwa historia. Kwani sisi tumetangaza pale kuna mchezaji anakuja kusajiliwa?
Hapana.
Kuletwa Manzoki kwenye uchaguzi hizo shapitwa na wakati. Ni story tu kama story zingine.
Pigwa basi imepita.
Tumepigwa na nani? Hatujawahi kupigwa sisi. Kama umewaza kupigwa, umewaza wewe.
Sio mimi wakili.
Si ndio nasema anayewaza kupigwa, amewaza yeye.
Waja.
Si niko kwenye kamera hapa. Nasema kama wewe umewaza kupigwa, basi wewe. Ila pale inawezekana huyu mchezaji anayekuja naye ni moja ya watu ambao wanavalishwa labda na Diadora.
Na si ndio atakuwa
Si unaelewa eh? Inawezekana anayekuja labda ana tukio lake eh? Kuna Betway pale.
Hakika.
Mdhamini. Umeelewa? Betway dunia nzima.
Ila mmekamia msimu huu.
Umeelewa? Sasa sio tumekamia.
Tajiri tunawaona hapo.
Hatukukamia. Simba ni klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Kwa kuanzia kwenye pesa?
Tutasemaje Hakuna namna. Hata unaona kwa mfano inavumishwa Sulemani Mwalimu hajatangazwa. Amekuja kwa mkopo. Dola ngapi zimetolewa?
Nasikia kama 500,000 hivi.
Kuna mchezaji ambaye ameshawahi kuja Bongo kwa mkopo ikatolewa hela?
Huyu ndo nasikia mara ya kwanza.
Huyu eh? Sasa huu ni ukubwa wa Simba. Umeelewa? Hakuna namna. Yaani Simba ina daraja lake kwa Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wewe utakayojiandaa na kwenda kuishuhudia hii jezi, uzinduzi huu wa jezi, hutojutia. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaenda kufanyika, jezi inaenda kuzinduliwa, Jayrutty ameshatuonyesha. Jayrutty ameshatuonyesha. Jayrutty ametoa jezi ya pre-season tu.
Watu wote wakaanza kutikisika.
Tanzania ikasimama.
Na majirani nao wakatoa za kwao.
Sasa Samvu vile.
Katikisika.
Si unaona balaa lile.
Kwa sababu ya rangi au
sio rangi. Hamna jambo mle.
Lakini mara nyingi kwenye jezi Yanga wanawapiga bao.
Lini?
Tunaonaga watu, mimi nafuata sana, nasoma sana comment. Naonaga kila mtu akipost uzi wa Yanga noma kwa misimu kadhaa nyuma. Sijajua kwa msimu huu. Inaonekana kabisa kwamba Young Africans wanakuaga bora kwenye upande wa jezi kushinda nyie.
Unajua kikawaida kibongo bongo. 90% timu inayochukua vikombe ndio kwa mdao kibongo bongo watu wanaiweka iwe bora.
Utakachokifanya
wanasema ni kizuri. Lakini kuna mazaga Yanga wametoa ya matambala yao.
Mazaga.
Yaani mimi nakuhakikishia yani.
Kwa mfano jezi gani Jezi gani hujakaelewa msimu uliopita?
Haibaliki. Kuna jezi moja ya kisamvu kisamvu hivi.
Ile ya kitenge.
Wewe mwenyewe unazijua. Sasa toka hapo. Nenda kachukua ile jezi yenye mitaa.
Ile wamesema wenzako wanazingatiaga historia.
Historia ya nini?
Ya matawi yao.
Historia ya matawi ya wapi?
Jezi na
Kuna jezi ina saini mpaka za mashoga.
Akili kweli?
Ile jezi yenye saini zote.
Na ndio maana na nyie mkaambiwa, afu hapa ndio litoka jina la Kolo hapa. Nakumbuka jezi yenu ilivyojaa zile nani nani, Mwamba Jimala akasema jezi imejaa makolokolo, akawaita Makolo FC.
Ile ni pesa. Ukiona jezi imejaa makolokolo wadhamini, ile ni pesa imeingia kwenye klabu.
Kwa hiyo walikuwa wanabeza wale.
Sasa si wapumbavu tukawa wapumbavu wengine kaka.
Na safari mmepunguza, naona tu kuna kajeruti.
Hapana, sio tumepunguza. Ukisema kuna kajeruti pembeni vipi? Mokola atakuwepo. Sijui umenielewa? Energy atakuwepo. Inawezekana Foundation atakuwepo. Mo Foundation. Sijui umeelewa? Kuna Jayrutty, kuna Diadora, wangapi hao? Nenda kaichukue ile jezi. Sema vile vitu vilikuwa vigeni hapa kwetu, kulikuwa hakuna timu iliyowahi kusubutu kuwa na wadhamini wengi. Kwa hiyo jezi ile ilivyochafuka watu wakaona lakini vile vitu kwa dunia iliyoendelea ni vitu vya kawaida. Na pale ndio wenzetu wanapiga hela. Jezi yako inapanda thamani kwa sababu inachafuka. Watu ile ni pesa.
Watu wengi wanaweka pesa, itakuwa ina kitu.
Ile ni pesa na ina kitu kweli. Siona kutoka kule tunasema sijui nini makolokolo sijui nini, mwisho wa siku tuko namba 5 kwa ubora.
Wakili, tuhame hapa tuzungumze na hili. Kabla sijafika kwako, niliona moja ya habari ambayo inasambaa mitandaoni. Jonathan Sowah, striker wenu, ikisemekana na kwenda kukosa mchezo wa tarehe 16 wa Ngao ya Jamii kati yako na mhasimu wako kama mtani wako Young Africans kwa sababu ya kadi nyekundu ambayo aliipataga katika mashindano kama haya. Kwa hivyo mashindano yote hayo ya FA kwa maana ya Ngao ya Jamii, CRDB, kadi inaendelea kutumika mpaka pale itakapokwisha.
Ya, inawezekana Jonathan Sowah mechi ya mwisho ya CRDB Cup kwenye finali alipata kadi nyekundu. Inawezekana, sijafanya tafiti, lakini kama nafikiri zinaweza zikawa zinaingiliana.
Kwa kama zinaingiliana ataenda kukosa huo mchezo. Alafu nikutoe mashaka tu. Sawa kama unamsajili Suleiman Mwalimu. Una Dese Mukwala mbele. Una wasiwasi gani? Yaani Sowah. Mbavu Mpanzu, Mbavu Maema.
Katikati Chaza wa.
Chazi Aho. Sasa una wasiwasi gani?
Juu mwalimu.
Juu mwalimu pale.
Kwa hiyo Jonathan Sowah hata akiukosa mchezo nyie wala hamuachi.
Wala hatuna hata mashaka. Akiukosa mchezo huo wa kwenye ngao ya jamii atakutana nao kwenye ligi. Hawezi kumkwepa huyu mwamba. Kwa hiyo ni watoe mashaka, hivi vitu ni vya kawaida. Kitu ambacho kinaanza kuwapa wasiwasi kwa sababu Jonathan Sowah kwenye kila mechi ya kirafiki huko inasemekana anaweka Sasa hili naye ni homa.
Anaweka chuma.
Mimi niliwaambia sio kinafiki. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa havinifurahishi ni usajili wa Jonathan Sowah kwenda Utopolo. Yule mtu ni hatari.
Huo ndio usajili ambao ulikuwa ukufurahisha.
Kwa yani kelele zake zilikuwa zinanikwaza sana.
Sisi mlikuwa mnaona wa kawaida kipindi kile wakili.
Ile ni nini? Sasa kwani alikuwa wetu sisi? Tuseme wa ajabu, yani tumdhihirishe ubora wake kweli? Angalia hapo kwa ametusumbua sumbua pale KMC.
Mkambeza na nidhamu ili wamwache mpite naye.
Sisi tunajua bwana wewe. Si unaona tumewambia Conte, Conte, kumbe sisi tunamtaka Kante. Hivi vitu vipo. Cheza na akili zao.
Za mwili zina.
Kwa hiyo Jonathan Sowah ni moja ya mastriker hatari kwenye bara la Afrika kuliko kuwahi kutokea. Huyu mtu inawezekana msimu ujao anacheza Simba. Msimu ukisha tunaweza tusiwe naye.
Jonathan Sowah.
Na kuhakikishia mimi.
Wanayanga kwenye comment wanaonyesha kufurahishwa baada ya kuipata hii taarifa, wakisema kazi zimeanza na bado akija kuanza ligi atapata nyekundu nyingine, wanazidi kuwakandia kwa staili hiyo.
Hapana. Unajua hata Bernard Morrison wakati anacheza Yanga alikuwa ni mtovu wa nidhamu kupitiliza.
Ndio.
Si ndio? Lakini alipokuja Simba alifanya fanya kazi yake na tulimuona inatosha miaka miwili, ondoka. Wakamchukua tena Yanga na hawakumfaidi. Kwa hiyo vile ambavyo mtoto wako unaishi naye inafaa tu kwamba kusema kwamba Jonathan Sowah pale Simba nidhamu yake haitokuwa na mashaka. Na kama tunasema kwamba huyu ni mazoea yake, hem tuangalie kwenye kadi yake ana kadi ngapi nyekundu ili tumuhukumu. Ana kadi ngapi huyu nyekundu?
Au ndio nyinyi mnasema kuishi na watukutu nyinyi mnaweza, mshaishi nao wengi.
Hapana, Sowah sio mtukutu. Kwa mfano pale KMC tunacheza Simba na Singida, si ndio? Jonathan Sowah tulikuwa tunamchokoza sisi mashabiki.
Ili mlikuwa
Tunamchokoza kweli kweli. Sijui unanielewa eh?
Na akaja
Tumetupa sana makopo pale, hajajaa kwenye mfumo. Kwani kafanya nini? Kala kadi nyekundu? Umenipata? Kwa hiyo hivi vitu inategemea. Kama alikuwa Singida huko alikuwa anakaa na njaa. Sasa hizi Sowah ana njaa.
Ana enjoy huko Misri.
Ana enjoy Misri. Sasa Singida iko Misri. Singida si ipo huko. Nakula tu viazi mbatata. Sasa hivi vitu vina utofauti kidogo. Simba na vilabu vingine.
Sasa wakili, tunatunza maneno. Isije ikatokea kwenye ngao ya jamii bahati mbaya labda mkapoteza mchezo dhidi ya Young Africans, mkaanza kusema wana bahati yao Sowah hayupo.
Kwanza huyo atakuwa mgeni tu kwenye mpira. Kwani itakuwa mechi ya kwanza kupoteza ngao ya jamii dhidi ya Yanga?
Au itakuwa ni mechi ya kwanza kufungwa na Yanga? Si mazoea tu.
Kwa ya kwanza. Na haiwezi kuwa mazoea. Itakuwa tumefungwa kama tulivyofungwa mechi zingine.
Mara ya sita sasa itakuwa hiyo kwenye ngao ya jamii kama ikitokea.
Kwenye miaka mingapi?
Sawa, ni miaka mingi.
Kama miaka mingi sio mara sita. Mara nyingi sana. Utasemaje mara sita kati Yanga katufunga mara nyingi na sisi tumemfunga mara nyingi?
Wanazungumzia ile mfululizo sasa.
Unazungumzia mfululizo. Hivyo vitu hivyo navyo sio story yani. Ni kawaida tu. Kwa hiyo acha maisha yaendelee. Kwa hiyo kama wameshatufunga sijui mara tano mfululizo, basi acha wafanye sherehe na sherehe zao zimeishia hapo.
Wenzako wanakuambia wakimtizama Andy Boyeli wanamuona Fiston Kalala Mayele, lakini pia washabiki wengine wa Simba na wasikia wanasema wakimuona Jonathan Sowah wanamuona Mayele mule mule. Kati ya Andy Boyeli na Jonathan Sowah, tukiweka ushabiki pembeni, wakili msomi, nataka uzungumze ukweli. Najua ni shabiki wa Simba tena kindakindaki. Unamuona Mayele kwa upande wa Andy Boyeli ama kwa upande wa Jonathan Sowah?
Kwanza ni fedheha. Unajua unapomzungumzia Fiston Mayele. Mayele anatoka Kongo, ana historia yake. Hajaje kuipata Tanzania. Sawa eh? Ametoka Kongo, ana historia yake. Waliwahi kubatwa kwenye ufungaji bora yeye na Achana Saido, achana hapa Bongo, Kongo.
Kule Kongo.
Yeye na Baleke.
Yes, lakini alikuwa wa pili na.
Yeye wa pili. Baleke kakwanyua.
Ndio.
Si ndio eh? Unatoka hapo, Mayele anadondoka Bongo, anakuja msimu wa kwanza ana bato. Msimu wa pili anachukua ufungaji bora. Sijui unajifunza nini hapa? Mayele ana historia. Sasa mtafute huyu. Alipotoka Zambia mwaka 2022 huko.
Alikuwa mfungaji bora.
Alikuwa mfungaji bora. Alipoenda South ana goli 5.
Kaishia goli 6.
Goli 6.
Ndio alizoishia.
Kwenye mechi zote msimu mzima.
Yes,
Sasa unategemea, unaona mpaka wanakutoa kwa mkopo, unaona kuna mtu humo. Afu anacheza timu gani huko alikotoka?
Sekhukhune United.
Sekhukhune iko nafasi ya ngapi? Sijui unanipata?
Lakini mtu anaweza kutengeneza historia yake kutokana na sehemu ambapo yupo.
Mimi narudia tena. Yanga ni timu ndogo. Umeona Simba? Wamemfuata mchezaji kwa mkopo kutoka Mamelodi.
Neo Maema.
Wamemfuata mchezaji kwa mkopo kutoka Wydad.
Suleiman Mwalimu.
Yanga wamemfuata mchezaji kwa mkopo kutoka wapi?
Sekhukhune United.
Hapa ndio madaraja ya urafiki wa vilabu ndio yanapopatikana. Mimi na wakubwa wenzangu, wewe na wadogo wenzako.
Lakini wanasema pale Yanga upishi huko mwingi. Kuna kijana kazaliwa upya Pedo Zuzu ana jezi namba 10 mgongoni. Lakini kuna akina Celestine kwa anakuambia Boyeli ataenjoy kwenye mapasi ya mwisho.
Wewe kwa sijasikia hata mtu amhadisie. Ana goli, ana assist, ana on target. Kaimbwa huyu. Kaimbwa huyu mtu. Hana goli, hana assist, hana on target. Pasi kapiga 4. Hii hasara. Lakini mpaka saa hizi taarifa ambazo mimi ninazo kama wakili msomi, labda nikujulishe.
Ndio.
Khalid Aucho anakwenda zake Singida. Lakini haendi Singida kwa bahati mbaya. Yanga wanamchukua Khalid Aucho wanampaki Singida.
Alafu
huyu jamaa hawamuelewi.
Wakili unatoa kodi. Jamaa yupi? Yule Kante.
Sema Conte, Kante vipi bana?
Musa Bala Conte. Yes. Conte.
Hawamuelewi. Kwa hiyo sasa mbona tunapata mashaka dirisha dogo Khalid Aucho, mzee Aucho anakuja kuchukua dimba lake. Tayari huyu, yani mechi moja ya Rwanda ile kabuma. Hawamuelewi. Mimi ndo nakwambia. Khalid Aucho anaenda kusubiri foleni yake. Dirisha dogo anarudi Yanga. Huyu bwana anaondoka, hawamuelewi. Si tuliwaambia, lakini kama wewe mtu umegaragazwa na mzee Ngoma, Fabrice Luamba, unatambaa.
Utamweza nani?
Yaani wewe Kante yuko juu, we, Kante yuko juu, Mwamba Yusuf Kagoma yuko chini. Alafu ndio unakuja eti unanitajia Jonathan Sowah. Yaani juu yuko Kante, chini yuko Kagoma. Juu yake kidogo. Kwanza nimegaili tunamweka Maema. Wewe chazi yao atokea pembeni. Kiteni pale anaenda kukaa Maema. Umenipata? Alafu chazi yao atokea pembeni. Umeona? Mbavu mpanzo.
Ngao ya jamii unajua unaitafsiri.
Anasubiri. Yuko pale? Sio kajisaulisha ehe. Wewe unategemea nini kinaenda kutokea? Tunaenda kunitajia watu wa hovyo.
Wakili, nikushukuru sana kwa wakati huu. Tusubirie jezi mpya, watu watinge mitoko kuelekea ngao ya jamii tarehe 16.
Cha kumalizia.
Cha mwisho.
Naomba wale waliosema kwamba hawatovaa jezi washikilie bomba. Sisi tutavaa jezi. Jairuti, asante sana kwa jezi za nusu karne. Hizi jezi zinazotoka zitaishi nusu karne. Jairuti ameleta kitu tofauti.
Umewaambia wale ambao walisema watu wavaa jezi wafanye nini?
Si wapo kikundi cha wauni waliitisha presi wakasema jezi hatuvai. Washikilie bomba wasivae jezi. Alafu waone si balaa tutakalifanya kwa Jairuti. Mwenyewe unataka jezi 4.
Wewe peke yako.
Mimi kabla hata ya mke wangu. Kabla hata ya watoto. Na naomba Jairuti tuletee mpaka jezi za vitoto vichanga. Kwa sababu na mtoto mdogo. Nataka unyama mapema. Sitaki shida. Kwa hiyo Jairuti baba, simamia hapo hapo. Mliokataa mmesema hamvai jezi, shikilieni bomba, msigaili.
Shukrani sana.
Asante.